Meneja wa uwanja anakuambia hajui kama Simba atakuja kufanya mazoezi hapa.
Kwani kulikuwa kuna lazima yani mazoezi ya dakika 30 ndio kuzuia usicheze mechi ndugu yangu kweli?
Hapana, pale kuna mambo mengine yalitokea. Haiwezekani ufanyiwe vurugu na mwenyeji wako. Yaani wewe umeniita nyumbani kwako, nimekuja. Karibu ndani. Basi fungua mlango, hutaki kufungua.
Hataki kufungua.
Kwa nini?
Mtani fungua.
Hataki kufungua.
Mtani fungua.
Hataki kufungua. Na ndio maana Azam akaweka kile kionzo kile kilikuwa kina maana yake.
Mtani fungua.
Kwamba kwa nini mtani unaamini kuja kupiga hodi unachungulia kwenye kitasa? Unaona unachungulia kwenye kitasa, fungua mlango.
Fungua nifanye mazoezi.
Hataki. Sasa ni
Wanasema oh, amkwenda nyie. Inasemekana za ndani waliangalia hivi.
sasa haya kusema kwamba sisi tumeenda na mbuzi na mashehe. Kwani mimi nikivaa kanzu ni lazima niitwe shehe? Kanzu sio kwamba kila mtu aitwe shehe. Mara tumeenda na mbuzi. Haya mbuzi katokea wapi? Wao wamemuona huyo mbuzi. Ila kikubwa zaidi kwamba TFF waangalie sana hili swala. Soka linapotea kwa afu hizi timu kubwa. Bora hata ingekuwa timu ndogo.